Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ina kheri nyingi sana, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na kusoma Suratul Kahfi. Ni siku ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu kwa wingi, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa mumin akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humkubalia maombi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu mema na Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu na awarehemu maiti wetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Ndugu zangu, kama kawaida yetu katika siku ya Ijumaa tunakumbushana katika mambo mbalimbali. Leo tutakumbushana kuhusu amani. Amani ni kitu muhimu sana. Baadhi ya watu wanataka kuchezea amani ambazo zipo katika maeneo yetu, na wakidhani kufanya hivyo ndipo kutakuwa na maslahi katika maisha yao, na wale wasiojua waliokaa huku pembeni wakiwa wanashangilia na kusherehekea hayo mambo, wanadhani kwamba kwa kufanya hivyo ndipo wao watakapopata manufaa na maendeleo katika maisha yao. Ndugu zangu, ulimwengu hauko hivyo. Sisi ni wanadamu na sisi ni Waislamu. Muislamu lazima afahamu kwamba katika dini yetu ya Kiislamu kuna kitu ambacho Muislamu anatakiwa akiamini, nacho ni qadar. Qadar ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikadiria katika maisha yetu haya tunayoishi sisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mkadiriaji wa kila jambo. Allah ndo anayepanga, yuizzu man yasha wa yudhillu man yasha. Humwenzi, humpa ufalme, humpa cheo anayemtaka na akamfanya ambaye ni wa chini anayemtaka. Huu ni uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haiwi wewe kuleta fujo wala wewe kuleta ugomvi wala wewe kufanya maandamano wala wewe kufanya vitu vya namna hiyo, eti kwamba hivi vitu ndivyo vitakavyokusababisha wewe kwamba utakuwa ni kiongozi. Hapana, sio maelekezo wala sio mambo. Katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyopokelewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wa sallam alituambia, man kariha min amirihi shay'an, yule ambaye atachukizwa na jambo kwa kiongozi wake. We una kiongozi lakini anakukera kwamba jambo hili uliridhii, uchumi unaenda hivi, mambo yanaenda hivi, mbona kitu fulani, mbona jambo linachokuchukiza. Mtume ametuambia faliyasbir, asubiri, asifanye fujo, asifanye maandamano, asifanye vitu ambavyo havifai, asubiri. Haya ndio maelekezo yetu sisi kama Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akaendelea kusema, fa innahu man kharaja min sultani shibran, yule ambaye atatoka katika maelekezo ya sultani shubiri moja. Shubiri ni kitu kidogo sana, yani wewe ukawa asi, ukawa umekwenda kinyume na zile maelekezo ya kiongozi wako, mata mitatun jahiliya, atakufa mtu huyu hali ya kuwa amekufa kifo cha ujahili, kifo cha mtu mjinga. Wewe ukiingia ukafanya fujo, ukafanya maandamano, ukafanya hivi, halafu ikawa ni sababu ya wewe kupata matatizo, basi wewe utakuwa umekufa kifo cha kijahili. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika Uislamu ni dini ya amani. Uislamu unatakiwa sisi tuwe mfano bora na tutangaze amani kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyotutangazia. Allah katika suratu Yasin, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ametuambia salamun qawlan min rabbir rahim. Salamu ni neno linalotoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Salamu manake amani. Amani ni tamko lililotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa sisi tunataka amani, Basi tufahamu kwamba hii ndiyo dini yetu sisi Waislamu. Ndio maana sisi Waislamu tunapokutana na wenzetu tunawasalimia assalamu alaikum, amani iwe juu yako. Na katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wa sallam alishatutangazia akatuambia, la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu, hamtoingia katika pepo mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabbun, na wala hamtoamini mpaka mupendane. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuuliza, niwaambieni kitu ambacho mkikifanya hiki ndio kitakuwa sababu ya nyinyi kupendana kwenu, sababu ya nyinyi kwenda peponi. Asema afshu salamu bainakum, tangazieni amani baina yenu, toleaneni salamu, manake tangazieni amani. Yani Muislamu anatakiwa siku zote ailinde amani, awe mstari wa mbele, awe yeye ndiye mwenye kuonyesha mfano. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi iliyopokelewa na Ubaidillah radhiyallahu anhu, Mtume anasema man asbaha minkum aminan fi sarbihi, yule ambaye ataamka kuna amani katika eneo lake lile analoishi. Mtu ameamka eneo analoishi kuna amani. Halafu Mtume anasema muafa fi jasadi, kiwiliwili chake mzima, hana maradhi, hana tatizo lolote. Indahu qutu yaumi, yeye huyu mtu anamiliki chakula cha siku moja tu anaweza kukimiliki. Mtume anasema fakannama hizzatu lahu dunya, mtu huyu anakuwa ni sawa na mtu ameimiliki dunia nzima. Kwa nini? Kwa sababu amani, afya, hivi ni vitu muhimu sana. Leo sisi tunaenda misikitini, tunaswali kwa wakati tunaotaka, mwenye kwenda alfajiri, mwenye kwenda si isha, hatuna. Kuna wenzetu hawawezi kwenda kufanya ibada. Kuna wenzetu wanaabudu nje, risasi zinalia. Kuna wenzetu wanaabudu, wengine wanakufa. Kuna wenzetu hawawezi kufanya mihadhara. Kuna wenzetu hawawezi kupeleka watoto wao mashule. Kuna wenzetu hawawezi kwenda masokoni. Kuna wenzetu hawawezi kufanya mambo tunayoyafanya sisi. Kwa hiyo sisi kama Waislamu tutangazeni amani, tuwe wa kwanza kuhakikisha kwamba sisi tunailinda amani ya nchi yetu, ili mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tusiwe masuhulia. Kwa kumalizia, nitawaeleza kisa cha mfano bora wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kisa cha Hudaybiyah. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipokuwa ametoka na maswahaba wake wanaenda kufanya umra Maka, walipofika pale mahali wakazuiwa na jeshi la Makureishi, hamuna ruhusa ya kuingia katika mji wa Maka. Baada ya mbishano wa muda mrefu, wale Makureishi wakakubaliana na Mtume sallallahu alaihi wasallam waandikishiane mkataba. Huu mkataba unaitwa Sulhu Hudaybiyah. Sasa katika mkataba huu ulikuwa ni mkataba wa idhilali juu ya Waislamu. Mtu akisilimu mrudisheni, Muislamu akiingia kwetu tufanye hivi, sijui nyinyi hamna ruhusa ya kuingia Maka, sijui mambo kibao. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikubali yote. Maswahaba walikuwa wakali, wataka kupigana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hapana, acheni. Alitizama maslahi, kuna wanawake, kuna wazee, kuna watoto, hawa wataangamia. Kwa hiyo tufanyeni suluhu tu na hawa watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali kuandikishana mkataba ule. Katika mkataba ule, katika moja ya kitu ambacho Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu alikuwa mkali sana, ilikuwa wale watu wamekataa pale juu imeandikwa mkataba huu ni baina ya Muhammad Rasulullah pamoja na Makureishi wa Maka. Wale Makureishi wakasema futa Rasulullah, sema Muhammad bin Abdullah tu, hatujui habari ya Rasulullah. Wakakataa. Ali bin Abi Talib akasema siwezi futa hichi kitu. Mtume akasema mimi sijui kusoma, lakini ekeni mkono wangu na kalamu, mimi nitafuta ili neno ili wao waridhike. Yote haya Mtume aliyafanya kwa kulinda maslahi ya waumini wake. Kwa nini mimi na wewe hatuigi hili? Waliokuwa viongozi katika dini ya Kiislamu, tangazeni amani, wahimizeni waumini wenu kuilinda amani, kwani hakika hii amani ndio inaotufanya sisi tukaweza kuendesha dini yetu, tukasomesha watoto wetu, tukafanya biashara zetu katika njia za salama. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aipe nchi yetu amani, awape viongozi wetu busara, atujalie katika wenye kuishi kwa amani na usalama. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.